Naam, Zuhra, leo hii ndio matangazo yako ya mwisho ya Dira ya Dunia.
Naam.
Tunashukuru sana.
Naam, mbona ukisema hivyo unaniumiza?
Tumefurahi kuwa na wewe, lakini ulifanya mahojiano mazuri mazuri na watu mashuhuri mashuhuri, sio?
Naam, katika kipindi hicho cha miaka 14, viongozi chungu nzima kama unavyojua, viongozi wa upinzani, viongozi wa vyama tawala na si kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati. Na ni kweli nadhani, unajua tena katika kazi zetu za uandishi wa habari, ukihoji upande huu, upande huu nalalamika, ukihoji upande huu, upande huu nalalamika, lakini ndo kazi zetu, na bahati nzuri nadhani watu wengi waliyakubali, ambayo kwa kumbukumbu tu, rais wa kwanza kumhoji alikuwa Rais Kikwete wa Tanzania wakati huo, alafu wa pili alikuwa Rais Museveni wa Uganda. Wa Uganda nakumbuka zaidi kwa sababu jinsi ambavyo nilimpata. Tulikuwa kwenye mkutano na waandishi wa habari wengi wengi, kila mmoja akimhoji swali moja, lakini mimi bahati nikatumia lugha ya Kiswahili ndio niliweza kumvutia akanijibu.
Ukafanikiwa.
Na
Na sasa tuka kando na mashuhuri na viongozi wa nchi na nini, pia wasanii pia ulipata fursa ya kuzungumza nao katika muda wako ndio kipindi chako.
sana wachekeshaji, waimbaji kama kina Eric Omondi kutoka Kenya, kina Rayvanny, nakumbuka hata tulidance kidogo, kina Alikiba, kina Diamond, wengi tu kwa kweli.
Aha.
Bila shaka nadhani tuliweza kuwahoji. Kwa hiyo kama unavyojua, Dira sio kipindi cha mambo ambayo ya vita tu na kadhalika, lakini hata burudani huwa tunawapa.
Burudani unawapa watu kweli kweli, na pia Zuhra, hapa watu wanaishi kama ndugu, umeamiliana na watu vizuri sana, na imetokea watu kweli wanahisi kabisa kutakuwa na upweke, watakumiss wenyewe wanavyosema.
Sana. Watanimiss kwa sababu wameniandikia, wamenipigia simu sana hapa ofisini. Kuna baadhi mpaka machozi anataka kuwatoka, na kila mmoja anasema tutamiss zaidi kicheko kuliko mambo mengine yoyote. Lakini kweli tumeishi kama ndugu, na hiyo kidogo ndio ambayo inanisumbua, ni ule uhusiano na watu.
Na mimi wacha nikupe shairi uweti wangu mmoja tu nimeutengeneza, niseme: Zuhra, ewe Zuhra, ulo na nyota ya jaha, ni mwenye nzuri sura na moyo wenye furaha, hujawahi kumkera alo tabia fasaha, toka Mbarara hadi Kagera wamezipata nasaha.
Ala, mashairi tena. Ala.
Iwe safari ya kheri, Zuhra binti Yunus, nakutakia kila la kheri katika shughuli zozote.
Amina, amina, inshallah. Shukran sana, vipaji viko vingi.
Asante sana. Thank you. Asante sana Zuhra.
Thank you. Bye. 50 seconds.
Naam, Zuhra, ndio kama hivyo. Mariam Omar, naibu mhariri wa Africa TV ya Afrika na ambaye pia alikuwa Dira ya Dunia, mwanzilishi mwasisi.
Aha. Naam.
Kidogo sekunde 20, Mariam.
Kwa kweli Zuhra, tutakukosa sana, umefanya kazi nzuri sana. Nakwambia hata nashindwa cha kusema kwa kweli, nashindwa cha kusema, lakini nakutakia kila la heri, na hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani
Shukran sana. Kwa hiyo nikikwama narudi, sio?
Bila shaka.
kabisa
Mtanipokea.
kabisa kabisa.
Asante sana.
Asante sana Aisha. Aisha ndugu yetu kutoka Somalia, tunashukuru sana. Oh. Na kufika hapo basi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu, japokuwa sio mimi lakini wenzangu wapo. Mimi ni Zuhura Yunus, nashukuru sana sana sana. Bye bye.